Karibu katika darasa letu siku ya leo, tunakwenda kujifunza mada inayoitwa past continuous tense, ambayo ni mada ya pili baada ya kufundisha simple past tense. Hapa tunakwenda kuangalia past continuous tense ambao ni wakati uliopita unaoendelea. Kama tunavyojua kwamba tensi zipo tatu. Kuna nyakati kuu tatu ambayo kuna past, kuna present, alafu kuna future. Hizi nyakati tatu zimegawanyika katika vipengele vinne, yani zipo katika nyakati zingine ndogo ndogo nne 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 nne, nyakati ndogo ndogo nne nne. Kwa hiyo hapa kuna simple na hapa kuna simple, hapa kuna simple continuous na hapa kuna continuous na hapa kuna continuous, hapa kuna perfect, hapa kuna perfect na hapa kuna perfect, hapa kuna perfect continuous na hapa kuna perfect continuous. Sasa wakati tunaoanza kujifunza ni wakati uliopita unaoitwa past tense. Sasa tulishajifunza kipengele kinachoitwa simple. Simple, kwa unasema simple past, wakati rahisi uliopita. Leo tunajifunza continuous. Continuous, kipengele cha pili cha wakati uliopita. Nyakati zote kwa ujumla ziko 12. Sawa, kutoka katika nyakati kuu tatu, past, present na future. Sasa wakati tunaoangalia siku ya leo ni past continuous, wakati uliopita unaoendelea, ndio tunaojifunza siku ya leo kwa kina zaidi. Past continuous tense, kama nilivyokwisha kusema, ni wakati uliopita unaoendelea. Ni wakati unaozungumzia tendo ambalo lilikuwa likifanyika, lilikuwa linafanyika katika wakati uliopita. Hebu tuangalie muundo wa sentensi za wakati uliopita unaoendelea. The structure of the past continuous is as follows. Structure ni muundo. The structure of the past continuous, muundo wa wakati uliopita unaoendelea upo kama ifuatavyo. Muundo wake upo kama ifuatavyo. Kuna structure mbili. Kuna structure ambayo inaenda pamoja na was na kuna structure inayoenda pamoja na were. Hii structure ya kwanza inasema hivi, ni subject plus was plus verb 1 plus ing plus object. Subject ni nini? Subject ni mtenda, mtu anayetenda tendo au mtenda kitu chochote kinachotenda tendo ndiyo subject, inachukuliwa kama subject na ukaa mwanzoni mwa sentence. Kwa hiyo subject inaweza ikawa ni I, she, he, it na noun moja, yani jina la mtu mmoja. Kwa mfano unaweza ukasema Mrisho au ukasema Asha, ndio hili neno noun linasimama badala ya hilo jina. Kwa hiyo hapa hizi ndio zinaitwa subject. Baada ya subject inachofuatia ni was. Was. Baada ya was inafuatia verb 1. Baada ya verb 1 inafuatia ing. Baada ya ing inafuatia object. Labda nikufafanulie tu kwamba verb 1 ni kitenzi, sawa, kama jinsi kilivyozaliwa. Kama jinsi kilivyozaliwa, kwa maana ya kwamba kuna vitenzi ambavyo huwa vinaandikwa hapa kama vile go, speak, take, come, eat, dance, make, show na kadhalika, na vitenzi vingine vingi. Sasa vitenzi huwa vinabadilika kutokana na muda wa tendo. Go hapa inakuwa went.
Na hapa inakuwa gone. Speak inakuwa spoke, spoke. Hapa inakuwa spoken, spoken. Hapa take inakuwa took, took. Hapa inakuwa taken. Hapa come inakuwa came. Hapa inakuwa come. Eat inakuwa ate. Hapa inakuwa eaten. Dance inakuwa danced, danced. Na hapa inakuwa danced, danced. Alafu make inakuwa made, made, na hapa inakuwa made. Show inakuwa shew, shew, hapa inakuwa shown, shown. Kwa hiyo hivi ndivyo namna vitenzi hubadilika. Hapa sasa mimi huwa nasema ni verb 1. Hii ndio verb 1. Alafu hapa verb 2. Alafu hapa verb 3. Kwa hiyo ndivyo napokuambia kwamba uweke verb 1 inamaanisha ni vitenzi vya hapa. Baada ya kuweka vitenzi vinavyotokea hapa kama verb 1 hapa, una hicho kitenzi kinafuatiwa na ing. Kwa hiyo kama itakuwa ni kitenzi go, utaongeza ing. Hii inaitwaga suffix ambayo inaonyesha kuendelea kwa tendo. It shows the continuation of an action. So kitenzi kitatoka kuwa go kinakuwa going, going. Baada ya kuweka hivyo unafuatia object. Yani object ni yule mtendewa, mtendewa. Huyu ni mtenda, huyu ni mtendewa. Alafu tendo ni hili hapa, alafu na hiki ni kitenzi kisaidizi. Kwa hiyo sentensi ya past continuous tense inakuwa kama hivi: I was eat, eat, umeongeza na ing inakuwa I was eating banana. Kwa huyu ndio subject. Hii hapa ni helping verb, kitenzi kisaidizi, helping verb, au unaweza ukaita auxiliary verb. Hiki hapa kitenzi kisaidizi. Hiki hapa ni kitenzi kikuu eat, ambacho kiko katika progressive mood, kipo katika kuendelea, kwamba I was eating banana, nilikuwa nakula ndizi, nilikuwa nakula ndizi. Unaweza pia ukasema she was eating banana, alikuwa anakula ndizi. He was eating banana, alikuwa anakula ndizi. Huyu jinsia ya kike, jinsia ya kiume. It was eating banana, labda ni kitu, labda huyu ni ngedere, alikuwa anakula ndizi. Noun, labda tuseme tutumie jina la Mrisho, nasema Mrisho was eating banana, kwamba Mrisho alikuwa anakula ndizi. Au unaweza ukasema Ashura was eating banana. Kwa hapo unakuwa umeunda sentensi kwa structure ya kwanza ambayo inaenda na was. Lakini structure ya pili yenyewe inaenda na were, inaenda na were. Hii were ni wingi wa hii hapa, na ndio maana hapa utaona kwamba were inaenda pamoja na you, we, they na nouns. Kwa hizi ndizo subject, hawa ndio watenda. Kwa baada ya kuweka you, kinachofuatia ni were na kinafuatia verb 1 kama nilivyokwisha elezea hapo nyuma kwamba verb 1 ni hizi verb zinazotokea hapa, alafu unaongeza ing na then object. Kwa unasema you were eating banana. We were eating banana. Tulikuwa tunakula ndizi. Hapa ulikuwa unakula ndizi au mlikuwa mnakula ndizi, kwa sababu you inaweza ikawa wewe au ninyi. They were eating banana. Walikuwa wanakula ndizi. Hapa kinakuja ni nouns. Nouns maana yake ni majina au nomino za watu wengi. Kwa hiyo unaweza ukasema hapa labda Mrisho and Ashura were eating banana. Mrisho and Ashura were eating banana. Kwa hiyo hapo unaona umesema Mrisho na Ashura walikuwa wanakula ndizi, au unasema children were eating banana. Watoto walikuwa wanakula Ndizi ndivyo jinsi tunavyounda sentensi za past continuous. We have already looked about the structure of the past continuous tense. So now we are going to make some sentences according to various forms of sentences. Hapa tunakwenda kuunda sentensi kutokana na mifumo tofauti ya sentensi. Kuna mfumo unaoitwa positive form, kuna mfumo unaoitwa negative form na kuna mfumo unaoitwa interrogative form. Positive ni mfumo unaoeleza, negative ni mfumo unaokanusha, interrogative ni mfumo unaouliza maswali. Kwa hiyo tunakwenda kuunda sentensi za past continuous tense kutokana na hii mifumo mitatu ya sentensi. Kwa mfano, unaweza ukasema sentensi kama vile I was going to school, kwamba nilikuwa naenda shule. Kwa hiyo utaona subject iko hapa, I was hiyo hapo, verb 1 ni go, alafu imefuatiwa na ing kuonyesha kwamba inaendelea, alafu school instead of object. So hiki hapa ni kitenzi kisaidizi, hiki ni kitenzi kikuu. Kwa hiyo unasema I was going to school, nilikuwa naenda shule. Au kwa mfano unaweza ukasema nilikuwa nakimbia. Unasema I was running. I was running. I was running fast. I was running fast. Unaweza ukaunda sentensi kwa kutumia nafsi ya tatu moja, ukasema she was cooking rice. She was cooking rice. Alikuwa anapika wali. Au ukasema he was playing football. Football. Alikuwa anacheza mpira. Unaweza ukasema sentensi kwa mfano, labda ukasema sentensi nasema the dog was barking. The dog was barking. The dog was barking. Kwamba mbwa alikuwa anabweka. The dog was barking. Kwa hiyo hizi sentensi ndio ziko katika positive form. Ukitaka kuziweka katika negative form, unaongeza kitu kinachoitwa not. Kwa hiyo sentensi kama hii unasema I was, hapa baada ya was unaweka not, alafu kitenzi kikuu kinafuatia going to school. To school. Kwa unasema nilikuwa siendi shule. Nilikuwa naenda shule. Nilikuwa siendi shule. I was not going to school. Labda unasema she was not cooking rice. She was not cooking rice. Alikuwa hapiki wali. Au hii sentence unaweza ukasema he was not playing football. Alikuwa hachezi mpira wa miguu. Kwa hiyo ndivyo unavyounda sentensi za negative form, sentensi zinazokanusha, unaweka not inayoonyesha ukanushi. Hapa unaweza ukaweka kitenzi chochote tu, ili mradi tu hicho kitenzi kiongezewe ing kuonyesha kwamba ni wakati uliopita, was unaoendelea. Alafu kwenye swali inakuwa was inakuja mwanzoni. Was inakuja Mwanzoni, alafu kitenzi kinafuatia was, unafuatia hii huyu mtenda subject, was I going to school? To school. Je, nilikuwa naenda shule? To school, unaweka alama ya kuuliza mwisho. Hapa unasema was she cooking? Was she cooking rice? Je, alikuwa anapika wali? Unaweka alama ya kuuliza. Was he playing? Was he playing football? Je, alikuwa anacheza mpira wa miguu? Kwa hiyo ndio jinsi unavyoweza ukaunda maswali, ukaunda sentensi za kukanusha au sentensi zinazouliza. Hapa ni kwa upande wa was. Tumeona hapa kuna was, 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 was. Kila sehemu kuna was. Sasa tunakwenda kuangalia fomu ya pili ambayo tunatumia were. Structure ya kwanza ambayo tunatumia subject plus was plus verb 1 plus ing plus object. Sasa hapa sasa hivi tunakwenda kuangalia structure ya pili, namna ambavyo tunaweza tukaunda sentensi kwa kutumia subject plus were plus verb 1 plus ing plus object. Na hapa tuliona kwamba hii structure ya pili huwa inaenda pamoja na you, we, they na nouns. Kwa hiyo unaweza ukaunda tu sentensi hii ukasema you were making noise, kwamba ulikuwa unapiga kelele. You were making noise. Au inaweza ikawa hii sentensi na maana kwamba mlikuwa mnapiga kelele. Kwa mfano tutumie we. Nasema we were speaking English. Tulikuwa tunaongea Kiingereza. We were speaking English. Au unaweza ukaona sentensi inasema they were working hard. Walikuwa wanafanya kazi kwa bidii. They were working hard. Au pia unaweza ukasema James, kwa maana ya nouns, James and Anna were swimming in the pool. In the pool. Kwamba James na Anna walikuwa wanaogelea ndani ya bwawa. James and Anna were swimming in the pool. Kwa hiyo hizi sentensi ni za positive form. Hapa negative ni kama vile tulivyofanya kwa was. Unachukua tu you were, baada ya were unaweka not, not making noise, kwamba mlikuwa hampigi kelele au ulikuwa haupigi kelele. You were not making noises. Pia unaweza ukasema we were not speaking. We were not speaking English. Tulikuwa hatuongei Kiingereza. Tulikuwa hatuongei Kiingereza. Hapa inakuwa they were not working. They were not working hard. Kwamba walikuwa hawafanyi kazi kwa bidii. They were not working hard. Kwenye maswali hii were inakuja mwanzoni. Unaanza kwa kusema were you making noises? Were you making noise?
Je, mlikuwa mnapiga kelele? Unaweka alama ya kuuliza. Unasema were we speaking English? Were we speaking English? Je, tulikuwa tunaongea Kiingereza? Were we speaking English? Alafu hapa inakuwa were they working hard? Working hard? Were they working hard? Je, walikuwa wanafanya kazi kwa bidii? Hii sentensi ya James and Anna hapa ukitaka kuweka kwenye negative unaweka note hapa kwamba James and Anna were not swimming in the pool, na kwenye kuuliza inakuwa hivi: were James and Anna swimming in the pool? Swimming in the pool. Alafu unaweka alama ya kuuliza. Were James and Anna swimming in the pool? Je, James na Anna walikuwa wanaogelea ndani ya bwawa? Hivyo ndivyo tunavyoweza tukaunda sentensi kwa kutumia mifumo hii hapa, sentensi za wakati uliopita na unaoendelea. Asante kwa kuendelea kutazama video zangu. Nikuombe tu uendelee kutazama, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uendelee kupata video zangu kila nitakapokuwa nikiziweka, utapata notification, kwa sababu ukisubscribe itatokea alama ya kengele, na ile alama ya kengele inabidi uibonyeze ili uendelee kupata notification kila nitakapokuwa nikiweka video zangu.